Kwa jina naitwa Selina Conrad na siku ya leo tuko na Mr. Ally Mayay. Tutapata kumsikia yeye ni nani, shauku yake ni nini, na atawaambia watu kuhusu, hata walezi kuhusu shauku na pamoja vijana ambao hawajaweza kutumia vipaji vyao na kuwahamasisha kuweza kutumia vipaji vyao. Mr. Ally, asante sana kwa siku ya leo tumeweza kuwa na wewe. Tunaomba kujua wewe ni nani na shauku yako ni nini au passion yako ni nini, na unaweza ukaambia nini watu kuhusu shauku.
Ukiwa na malengo katika kile kitu ambacho unaamini wewe ndiko umeumbiwa huko, mara nyingi sana kufanikiwa huwa ni rahisi. Kwa hiyo ukiniuliza mimi naweza nikakwambia kwamba ndo maana hata kwenye mpira huwa tuna kauli tunawahamasisha vijana, tunawaambia kwamba siku zote kama ukiwa na dhamira utafanikiwa, na dhamira ndiyo inaitakiwa kuungana kidogo na kipaji.
Asante sana Mr. Ally. Kwa hiyo kwa ufupi ulivyoweza kutuelezea kuhusu shauku yako. Unaweza ukaelezea nini kuhusu wazazi ambao wanawakataza au wanawalazimisha watoto wao kufanya vile vitu ambavyo hawavipendi au sio vipaji vyao?
Lakini ni kweli katika maeneo ambayo bado kumekuwa na changamoto kubwa kwa wazazi wengi ni eneo hilo ambalo la kumwangalia mtoto, kwa sababu kama nilivyozungumza mwanzo, unajua kila mtu ana eneo lake ambalo Mwenyezi Mungu kamuumba.
Ni kweli.
Kumwangalia mtoto katika eneo ambalo ameumbiwa huko ni moja kati ya vitu ambavyo kuibua vipaji. Ni moja kati ya maeneo ambayo sasa hivi kwa kiasi fulani angalau kwa baadhi ya wazazi kuna uelewa umeanza kuongezeka, lakini katika wazazi wengine bado. Kwa mfano zamani ilikuwa mzazi akiwa askari polisi atataka wanawe wawe askari polisi, mzazi akiwa mwanasheria atataka wanawe wawe wanasheria, mzazi akiwa mwanasayansi atataka wanawe wawe wanasayansi. Lakini katika hali ya kawaida hatujaumbwa hivyo, asili ya wanadamu hatujaumbwa hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi at least baadhi ya wazazi wameanza kuwa na uelewa. Anachofanya Selina ni kutaka kutekeleza kile ambacho yeye anaamini ameumbwa nacho, na ndio shauku ambayo wanadamu wengi kwa sasa hivi wanatakiwa kufanya. Yaani ni mfano ambao unatakiwa kuigwa. Yaani unajua kila mtu akijikita katika sekta yake, wanasema, ingawa wanasema duniani haiwezi kutokea, lakini siku ikija kutokea kwamba kila mtu akajikita katika sekta yake, wanasema kutakuwa na mafanikio katika kila sekta.
Yes.
Yaani kuna watu kwa mfano sasa hivi wanafanya kazi ya ualimu, wanafundisha tu, lakini sio asili yao. Kuna watu sasa hivi wanatoa huduma hospitalini, manesi, lakini sio asili yao, kwa sababu zile ni kazi ambazo zinahitaji mtu kujitoa. Ualimu inahitaji mtu kujitoa, yaani kwenda kufundisha. Mwalimu ambaye ameumbwa kwa ajili ya kufundisha huwa hapendi mwanafunzi afeli. Kwa hiyo alichoonyesha bibi hapa ni tashwishi ambayo anataka afikie katika malengo ambayo Mungu kamuumba. Kwa hiyo kwa kweli nimpe pongezi, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza kuwa na uthubutu kama huyu aliothubutu, kwa maana ya kuacha shughuli zile ambazo ni rasmi zinaonekana na kwenda katika sekta ambayo anaamini kwamba ndio sekta ambayo yeye aliumbwa kwa ajili ya kuihudumia.
Yes, asante sana Mr. Ally kwa siku ya leo.
Asante sana, asante sana, nashukuru na hongereni sana kwa kazi njema, na kitabu hiki cha Safari ya Kufikia Shauku Yangu mimi nitakipitia, na Mungu akijalia tarehe 22 tutakuwepo kwenye tukio, kwa sababu ni moja kati ya matukio ambayo yatasaidia sana vijana. Impact yake inaweza isionekane leo, lakini inaweza ikaonekana kesho, kwa sababu siku zote watu huwa wanaangalia output, lakini impact ni beyond output. Output ni matokeo, yani output ni kile ambacho kimepatikana sasa, lakini impact ni kile ambacho kitapatikana baada ya watu kubadilisha mitazamo na kuingia kwenye vile vitu ambavyo wanatakiwa wavifanye, kwa sababu kila mtu kuna sehemu ambayo anatakiwa awepo, lakini yuko hapa tu kwa sababu ndio kapata nafasi, lakini kuna sehemu ambayo anatakiwa awepo.
Asante sana. Karibu siku ya uzinduzi saa 3 mpaka saa 8 mchana, Ngome House Building.